Chama cha siasa uhai wake ni vikao. Kwenye vikao ndiko ambako hata mtoa mada amesema sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi. Kamati za uongozi za shina, balozi na wale wajumbe wako wanne, mnageuka kuwa ni kikosi cha hamasa, kikosi kamati ya mikakati, kamati ya ushindi katika shina. Sasa mikakati mnaifanyia wapi? Mikakati manake watu lazima wakae, waongee, waelewane, wajipange. Lazima mfanye kwenye vikao. Msipofanya vikao hakuna mkakati hapo. Kila mtu atakuwa anaongea la kwake. Kwa balozi, kuanzia sasa hakikisha hata ikibidi kila miezi miwili au mwezi mmoja fanya mkutano wa shina. Ikibidi fanya kikao cha uongozi wa shina. Huo ndio uhai wa shina. Mpange mikakati. Mtoa mada wa kwanza ndio alisema katika ngazi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo unaweza kumkuta kiongozi mkuu anaweza kutaja majina na anatambua kila nyumba mkazi wake, ni kwenye ngazi ya shina na balozi. Huwezi kuniambia mwenyekiti wa wilaya anajua nyumba zote na wakazi wote wa wilaya. Huo utakuwa muujiza. Lakini balozi ndio anaweza kukwambia hapa nyumba ya mzee fulani, hapa kuna mgonjwa yuko Muhimbili, hapa kuna mgonjwa yuko Lindi mjini, hapa kuna kijana anasoma chuo kikuu yuko Dar es Salaam, yuko Kigoma, yuko wapi, hapa nyumba ya marehemu fulani. Ni balozi ndio mwenye uwezo huo katika chama chetu na kamati yake. Kwa mabalozi katika watu wana heshima kubwa kwenye chama hiki. Na sasa chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na katibu mkuu Dr. Emmanuel Nchimbi wametambua nafasi ya balozi na shina. Chama kimetambua mkakati wa chama taifa ni kuimarisha shina na balozi na timu yake. Kwa hiyo mtazidi kuona maboresho. Tumeanza sasa kuwarudisha kwenye vikao vya maamuzi. Kuna majukumu mengine yanakuja makubwa zaidi kwenye ngazi ya balozi.
Tunavyozungumza tumeshapata bilioni 88 zimetumika katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika kata, vijiji na vitongoji vya jimbo la Mchinga. Ni wazi kuwa kumekuwa na maendeleo makubwa sana katika sekta ya utoaji wa huduma za jamii. Kwa kipindi cha miaka 4, jimbo la Mchinga limeimarika katika utoaji wa huduma za maji vijijini, huduma za elimu, miundombinu ya barabara, afya na hata suala la mikopo maalumu ya wajasiriamali, ambapo hapo awali kulikuwa na changamoto nyingi sana katika upatikanaji wake. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na maendeleo haya tuliyoyapata kupitia serikali yetu sikivu ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuwa chachu kufanikisha upatikanaji wa maendeleo katika nyanja nyingi za maisha, hasa katika masuala ya kiutawala. Hivi rasmi, mbali na malengo mengine yote, mkutano huu ni mahususi katika kupeana mikakati na mipango ya hamasa ili kuhakikisha wana CCM na wasio wana CCM wanajitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura ifikapo tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tutaendelea kuungana na mabalozi pamoja na makatibu wa matawi wote kuhakikisha kila mwana CCM anajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura Hii itaenda kutusaidia katika kuandaa mikakati ya ushindi mapema kabisa. CCM.